Hatari sana watu wengine kukutamkia. Kuna hatari kubwa sana, na wakati mwingine wanaweza wakakupa thamani usiyoifikia au iliyo chini. Thamani wako, uthamani wako wewe hautokani na vile watu wanavyokusema, haitokani na vile watu wanavyokutambulisha, haitokani vile ambavyo watu wengine wanakupigia saluti, kama vile labda askari, rais wa nchi, mkuu wa mkoa. Sizungumzii hizo thamani zingine. Ni kweli unaweza kuwa pata thamani kutokana na elimu ulionayo, unaweza kupata thamani na cheo ulichonacho. Hivi ni vitu vya chini sana katika Biblia. Tukija katika mambo ya rohoni, uthamani wako hautokani na vitu vya mwili. Uthamani wetu katika Kristo hautokani na jinsi tulivyosoma elimu ya juu. Uthamani wangu nikiwa mtumishi hautokani na elimu yangu ya juu sana niliyo nayo, lakini namna gani mimi mwenyewe najitambua katika huyu Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie uthamani wako ni jinsi unavyojitambua. Utakavyojiona ndivyo ulivyo. Unajiona ulivyovaa leo? Hebu jiangalie, ndo akili zako zilivyo na ndivyo ulivyo leo. Unasema nini? Ni lazima ufike mahali ujielewe, mimi ni nani? Usipojielewa wewe ni nani, utafanya vitu kama yule, kumbe ni wewe. Hujanielewa? Ndiye nizungumze tena. Nisipojitambua mimi ni nani, nitafanya vitu nikiwa yule, lakini kumbe ninafanya mimi. Katika maisha yako jihadhari sana kufanya vitu ukiwa yule, fanya vitu ukiwa wewe. Bwana Yesu asifiwe. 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 Unanielewa ninachozungumza? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie ni wewe ni yule. Kwa sababu watu wengi sana wanaishi maisha bandia, maisha bandia. Naona tu kwenye mitandao, yaani mtu kwenye mtandao alivyojiposti kwenye mtandao na maisha yake halisi alionayo, unabaki unasema Mungu wangu, kwa nini anajiumiza? Kuna watu wanajiumiza wenyewe kwa sababu hawajajikubali kwanza vile walivyo, ili waishi vile walivyo. Usipojikubali, unaenda kwenye kigari cha mtu kapaki pale, vigari viko pale, vigari viko pale, viko nje pale, vimekuja na washirika wa kanisa. Mchungaji kaenda pale kadandia kwenye kigari, kakaa namna hii, anapiga picha kigari chake unalo. Kwa nini unataka kuishi maisha bandia? Ishi, jitambue wewe, ili uishi ukiwa wewe, sio yule.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Bwana, sisi sio wale. Ebeneza sio wale. Ebeneza ni sisi.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Joseph Masinga, sio wewe. Mimi ni mimi na sitakuwa kama wewe. Nisipojitambua mimi, nitaishi kama wewe, wakati mimi ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Uthamani wako ni vile unavyojitambua mwenyewe.
Kama unaishi Marekani na wakati unaishi Tanzania. Unataka kuishi kama unaishi Dar es Salaam na wakati huko Dodoma. Utahangaika. Utaenda bichi wapi? Dodoma hatuna bichi sisi. Sisi hatuna bahari. Tuna kibwawa kingine cha Mtera hapo, na hauruhusiwi sana kuogaoga ovyo ovyo. Kibwawa kingine kiko hapo Hombolo, hatuna bahari. Sasa unataka kwenda bichi wapi? Ishi Dodoma kwa sababu uko wapi? Dodoma. Ishi Mwanza kwa sababu uko Mwanza. Usipojitambua, uthamani wako ni vile unavyojitambua mwenyewe. Wengine wanaweza kukutajia kwamba huyu mjinga tu, wenyewe ndio wamesema mjinga, lakini sio mimi.
Amina.
Yaani vile watu wanavyokutamkia, usiinue mabega wala kushusha mabega. Inua mabega au kushusha mabega kwa jinsi unavyojitambua.
Amen.
Wewe ni nani?
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni hatari sana. Ukishaokoka, Biblia inatuambia hivi, tunapookoka, kabla hatujaokoka tunakuwa watu wa gizani. Hebu sema gizani. Tukishaokoka tunatolewa gizani, tunaletwa wapi? Nuruni. Sasa usijaribu kuishi maisha ya gizani wakati uko wapi? Nuruni. Utakuwa unaishi maisha bandia. Ni sawa sawa saa hizi hapa kila mtu tu kufumba na kufumbua tujikute kwamba tuko kwenye vitanda vyetu tumelala, alafu tuko hapa kanisani. Haujanielewa? Hebu rudi kwenye kitanda chako kule ulikolala, alafu ujikute uko kanisani. Kwa sababu kuna mavazi tunayovaa wakati tunalala, lakini tunapoanza kutoka nje kuja kanisani tuna mavazi ya kuvaa kuja nayo kanisani. Kwa maana yake tunataka tuonyeshe maisha ya nuru. Tukishaokoka ni lazima tuishi maisha halisi ya wokovu.
Amen.
Tujitambue kwamba tumeokoka. Angalia katika kitabu cha Galatia sura ya 6. Galatia sura ya 6. Galatia sura ya 6. Galatia sura ya 6. Galatia sura ya 6 mstari wa 17. Soma mstari nikwambie jambo la kwanza. Galatia sura ya 6 mstari wa 17, Biblia inasema hivi: tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Tangu sasa mtu asinitaabishe, asinisumbue. Jambo la kwanza, usikubali kusumbuliwa na maisha ya wale. Kubali kuishi maisha yako. Jambo la kwanza, kubali kuishi maisha yako. Usikubali kusumbuliwa na maisha ya wale, ila hangaikia maisha yako vile ulivyo. Paulo anazungumza maandiko haya kwa sababu kulikuwa watu wanataka hujatahiriwa, kutokutahiriwa, kutahiriwa, kutokutahiriwa, mara hiki mara hiki. Akasema najua jambo moja, mimi niwe nimetahiriwa au kutokutahiriwa, najua jambo moja, kwenye mwili wangu sasa nina chapa za Yesu Kristo. Sitaki kutaabika zaidi hapo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize nikwambie, ni lazima uelewe wewe ni nani. Wewe ni nani? Vitu gani vinakusumbua? Vitu gani unaruhusu Sumbua. Je, unasumbuka na maisha ya wale au unahangaikia maisha yako leo? Ukishaokoka uko ndani ya Yesu Kristo, wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, na utatakiwa kuishi maisha yako mapya ndani ya Yesu Kristo. Na mwalimu atakuwa anaendelea na hilo somo, nasema hivi, mtu yeyote asikutaabishe, usiruhusu fikra zako zikaanza kukutaabisha, kukuhangaisha juu ya maisha ya yule.
Amen.
Unajua kwa watu hawalali, hata wengine makanisani wameacha kwenda makanisani, wengine wameondoa imani, wanasema kama Mungu anajibu, mbona amemtajirisha yule, mimi mbona hajanipa? Ishi maisha kwa kujitambua.
Amina.
Unafikiri huyu akianzisha kuuza hiki na wewe unataka kuuza hicho hicho? Njia za kwenda mbinguni, njia za kwenda mbinguni sio mbili. Njia ya kwenda mbinguni ni Yesu, lakini mifumo ya maisha duniani haifanani.
Amina.
Usitamani sana maisha ambayo hauna, si yako. Sisi tumeokoka. Nataka kusema kitu gani? Ukishaamua kuokoka, ishi maisha ya wokovu, si mengine.
Amina.
Usitaabike na walio nje ya Kristo. Usiishi maisha ya giza wakati wewe umekuwa nuruni. Mtu wa nuru, hangaikia maisha ya wokovu. Kitu cha kupigania mchana na usiku kwenye maisha yako, jitambue ya kwamba wewe umeokoka.
Amen.
Hebu mwangalie mwenzako muulize, hivi ni kweli umeokoka? Mwangalie usoni, usiniangalie mimi, mwangalie usoni. Mkazie macho kwa sababu hivi ni kweli umeokoka? Mwangalie usoni tena, hajaelewa. Muulize, hivi ni kweli umeokoka? Kwa sababu kwa nini? Kama unajua kuna watu wako makanisani na ni watumishi wa Mungu na ni waimbaji wa kwaya na ni wahubiri, hata hawajaelewa kama wameokoka ama hawajaokoka. Kwa nini? Hawana uhakika kwamba wataingia mbinguni au hawaingii mbinguni. Hawana uhakika kama Mungu wao anasikiaga maombi ama hasikii maombi. Hawana uhakika kama Mungu wao yu hai au amekufa. Hawana uhakika kama Mungu yupo au hayupo. Hawana uhakika. Hebu muulize mwenzako, unajua kweli Mungu yupo? Kwa sababu ukishakuwa na maisha ya kuiga, utaiga maisha ya mchungaji wako kwa sababu ni mchungaji wako. Unataka kuishi kama mtume wako kwa sababu ni mtume wako. Unataka kuishi kama nabii wako kwa sababu ni nabii wako. Atakachosema ndicho atakachofanya. Nisikilize, soma neno la Mungu, lijue na ujitambue mwenyewe. Kaa chini utafakari juu ya Mungu wako binafsi. Hakuna Mungu wa shirika. Hili sio shirika, hii ni imani. Imani inajengwa kwenye misingi ya neno la Mungu, sio maneno ya watu, sio majina ya dini, sio majina ya nabii wala mchungaji. Imani inajengwa kwenye neno la Mungu. Jitafakari, ujitambue, wewe ni nani? Mimi ni nani katika hizi ahadi ambazo Mungu ameandika? Katika hizi ahadi Mungu amesema juu ya waaminio, mimi ni nani? Nina sehemu gani katika hili? Mimi nina sehemu gani katika damu ya Yesu? Mimi nina sehemu gani kwenye hili jina la Yesu? Mimi nina sehemu gani kwenye neno la Mungu? Sio sehemu gani kwenye maneno ya mchungaji. Nina sehemu gani ya mchungaji? Hauna. Nina watoto wangu ndio wana sehemu. Watoto wangu watarithi mali zangu, wewe haupati. Na kikao cha familia sikuiti wewe, naita watoto wangu, tunakaa na familia. Nisikilize, hata sisi mnatuona tuko hivi, mimi siwezi kuogopa kuambia hivi. Hata mimi ni mchungaji wa kanisa, lakini nina maisha yangu binafsi na ni lazima niyatambue. Nisipotambua maisha yangu binafsi kwamba mimi naitwa Joseph na nina mke na nina watoto na ninahitaji na hii familia itakuja Nisikilize, siwezi kuwa mtu mwenye akili kama sitajitambua katika hayo.
Amen.
Utashindwa kujipambanua. Wewe ni nani? Kama Biblia inasema hivi, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Je, mimi nina sehemu gani kwenye haya hili neno linalosema njooni kwangu? Mimi nina sehemu gani? Jitambue, usiishi maisha ya wale, ishi maisha yako. Unanielewa ninachozungumza?
Amen.